Nimekagua hili jengo la huduma za dharura katika hospitali hii, kwa kweli ni zuri sana, lina vifaa vya kisasa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtegemee huduma bora sana, huduma za dharura kutokana na wahudumu wetu na haya ambayo Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza fedha hapa ameziwezesha. Siku za nyuma tulikuwa tunaweza tukahesabu ni wapi unaweza ukapata huduma na vifaa bora namna hii. Zilikuwa hospitali chache sana, Muhimbili, KCMC, sana sana Bugando. Sasa labda nianze kwanza na madaktari tena na wahudumu wote wa afya mlioko hapa katika hii hospitali, lakini pia katika taifa letu zima. Ninawaomba sana muendelee kujitoa kuwahudumia wagonjwa, na hasa hawa wa kitengo hiki cha dharura ambao wengine hata wanakuja hawajitambui tena, wamepoteza fahamu. Kwa muwahudumie kwa upendo. Mtu anapokuwa mahututi kwa kweli anategemea zaidi msaada wenu na huruma ya Mungu. Kwa msiwahudumie wananchi kwa dhihaka, tumieni lugha nzuri. Nataka pia kutumia nafasi hii kuwaomba akina mama wajawazito nchini, nawahimiza kwenda kliniki mapema kuona maendeleo ya ujauzito wao. Kwa sasa nyingine kesi nyingi tunazopata kwenye vitengo vya dharura, madaktari wanajua ni kwa sababu baadhi ya kina mama wajawazito hawaendi kliniki, wao wanakwenda dakika ya mwisho, saa za hatari. Kwa hiyo niwakumbushe tena, na hili ni la kwetu wote, na akina baba msiseme hii ni kazi ya akina mama. Tuwahimize wenzetu wa ndoa kwenda kliniki na muwasindikize kina baba. Baada ya kujenga kituo hiki kizuri cha huduma za dharura, halmashauri hii ndani ya miezi miwili ikiletewa watumishi wachache sana, madaktari watakuja 25. Hao ndio kwa uchache kabisa, lakini tunatarajia tutaleta hapa watumishi madaktari kati ya 25 na 40. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Arumeru Tobiko. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amenijulisha asubuhi ataleta hapa ambulance 2, na kama hiyo haitoshi atawaongezea na hardtop moja.
Nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza sana kwenye sekta ya afya. Mwaka 2017-18 mpaka 22-23 imetenga zaidi ya bilioni 950 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa hivi vituo, ndio maana mnaona mambo kama haya. Lakini pia bilioni 250 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba. Na tumejenga zaidi ya zahanati ambazo zinafanyiwa kujengwa sasa na ukarabati 1514, lakini vituo vya afya 734, na ndio maana mnaona hapa Arumeru pia kuna vituo vya afya vinajengwa. Lakini baada ya ile tatizo la Uviko, kama mmesikia, zilipatikana fedha za Uviko na zilitengwa fedha kwa ajili ya haya majengo ya dharura. Mnaliona hili leo hapa yapo majengo 80 nchi nzima. Lakini pia zimejengwa ICU 28, lakini pia zimetengwa fedha za vifaa na vifaa tiba vya kisasa kabisa.
Lakini nikushukuru sana kwa namna ya kipekee kwa ziara ambayo umeianza juzi. Tulikuwa Karatu, jana tulikuwa Ngorongoro, leo tuko hapa Arumeru, na umetuahidi kwamba utarudi kumalizia wilaya zingine tatu zilizobaki. Tayari kwa siku tatu hizi tumepata faida kubwa sana kwa haya makubwa ambayo wewe ukimsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan yanafanyika nchini sasa hivi. Inawezekana Watanzania tusipokuwa waangalifu kwenye kumshukuru Mungu kwa baraka hizi, inawezekana ndio hukumu zetu zitalalia hapo hapo.
Wa kukosa shukrani.